Hivi
Salama kwema.
kwema, mambo?
Poa. Samahani kaka.
Bila samani.
Naomba mara moja. Itakuwa vizuri kama ukikaa.
Ndio.
Ema.
Kwema.
Kwa huko ulipotoka.
Kwema kabisa.
Mimi nilikuwa nina maswali kidogo kama utojali.
Karibu dada. Karibu Darema.
Hivi inakuwaje yale mapenzi yenu kutwa kucha yani kuyaonyesha mbele za watu? Hivi hamuoni aibu?
Sijajua kama tunakosea kwa sababu sisi ndo tulivyo, inabidi mtuzoee tu kwa kweli.
Kwa hiyo na mlipotoka ilikuwa hivyo hivyo?
Ni hivyo hivyo, alafu mbona sio mbaya sana? Wewe unaona kuna ubaya wote kwani?
Hivi kwa mimi hapa ninavyoona, na sio mimi tu, nahisi hata wanakijiji wote mnayoyafanya hapa sidhani kama wanapendezewa nayo. Na ndio maana nikakusimamisha hapa nikakuita nije nikuulize hapa.
Basi mimi niseme tu samahani kwa sababu unajua mazoea hujenga tabia eh? Na ndio ishakuwa tabia. Kwa hiyo mimi niseme tu samahani kwa hilo, utuie radhi na pia utuzoee.
Yaani mnakuwa kama sio Tanzania.
Darema bwana, kwa nini sasa?
Leti.
Abe.
Bwana, nimekuita hapa. Nitaka nikukumbushe tu japo nimeona kimya sana. Ngoja ngoja umiza matumbo, nikasema hapana. Nilikuwa nakuuliza vipi kuhusu ile jambo langu nilikuwa siku ile.
Lile jambo letu au jambo lako lile. Nilikaa nikafikiria, kama uliniambia kweli, lakini mimi mama nikwambie ukweli, yaani nimekubali.
Macho yangu au
Nimekubali.
kwanza nakushukuru sana. Nimefurahi sana kusikia hivyo. Pia nimshukuru Mwenyezi Mungu. Nilikuwa napiga sana maombi ili uweze kukubali. Shukuru sana. Nakupenda
Asante.
sana kusikia kitu kama hiki.
Kweli. Kwa hivyo sasa.
Si wengine hapa hata hatujaolewa wala wanaume hatuna. Sasa mambo haya mnavyoonyesha hadharani hivi mnajenga taswira gani jamani?
Mungu atakusaidia utapata tu. Unafikiri? Mimi nina imani kwa sababu kwa sioni kasoro yote uliokuwa nayo, kwa nini usiolewe? Ila tu riziki yako bado.
Au mwanaume atotoka yeye kutoka huko akaja kunioa mimi nani? Labda nitoke katika hiki kijiji.
Watarudi tu, watarudi. Itafika tu wakati wake.
Basi hayo mambo yenu mngekuwa mnafanya ndani, lakini sio katika macho ya watu. Yaani kila mtu anaona nyie, kila mtu anaona nyie. Hivi kweli jamani?
Kwa hiyo tutakuwa tunaharibu eh?
Oh, mume wangu.
Mke wangu. Nipo kidogo na dada Rehema hapa. Tumebadilishana badilishana mawazo kidogo.
Kumbe ulisharudi, hata taarifa hujanipa.
Ndio nimerudi sasa hivi mke wangu hapa. Ndio narudi yani natua yani.
Oe, Rema vipi?
Safi, karibu.
Asante, mzima.
Mimi niko poa kabisa.
Umeshindaje?
Salama.
Ulikuwa wapi mke wangu?
Mimi nilikuwepo tu mume wangu.
Ndio.
Hata sikuwa mbali.
Ni kwa nimetembea tembea kidogo huko nimejisikia vibaya sana kuwa mbali na wewe.
Na mimi nilikuwa nakusubiria sasa, mume wangu kaenda wapi? Mbona arudi? Anakawia.
Sasa ni kweli mke wangu kuna kamkasa nimekapata hapo. Kuna mtoto nimemsalimia lakini mtoto alinijibu vibaya.
Mtoto tena.
Eti dada Rema, huku watoto wadogo wanakuwaga na wanakuwaje? Kuna kabinti fulani nilikutanako nani pale tulipokukuteni pale. Kabinti vikadogo nikakasalimia, sema majibu alonijibu.
Inategemea wewe ulivyomsalimia. Maana mimi ninavyojua watu wa huko wanaheshimu.
Nimemwambia mtoto ujambo, akanambia koma, mimi sio mtoto. Alafu nyie mmekuja kijijini hapa sijui mnavaa misuli, sijui mnashikana. Yaani kitoto kidogo tu hivi.
Nakupenda sana.
Asante.
Sasa hapa kinachofuata ni swala la ndoa.
Kweli. Asante Mungu.
Kweli. Yaani hapa utakula raha tofauti na historia ulioniambia siku ile.
Nimefurahi. Haya.
Hapa inabidi sasa nianze mipango ya ndoa.
Sawa.
Ila Kama hutojali, kwa sasa hivi utakuwa ni mpenzi wangu, si ndio? Furahi basi. Sasa mamangu, kuna jambo lingine nitaka nikwambie. Japo kuna wale waliokujaga siku ile wageni wakakuta hapa mmekaa, si unawakumbuka? Ulikuwa na Rehema.
Wale wa kwa Shamira wale.
Yes, hao. Sasa wale si walikuja, walikuwa wanahitaji shamba.
Ndio.
Sasa shamba limepatikana.
Mmelipata wapi?
Ah, mimi si dalali. Sikosaje vitu.
Sawa.
Tena ni hapa jirani yetu hapa, sio mbali sana.
Sijui kwa nini yani.
Ah, mimi ninavyojua watu wa huko wote wako vizuri. Sijui sasa nyinyi.
Eti?
Labda hajapendezwa na mambo yenu, maana kila sehemu mnapopita ndo hayo hayo.
Mbona sisi hatuna shida?
Kaka, wewe ndo uyaoni. Ila sisi ambao tunayaona na tunapita huko mtaani tunayasikia. Alafu isitoshe mbaya zaidi, mmefikia kwetu. Kwa hiyo mnatujengea sifa mbaya.
Tutakuwa na kwetu mke wangu, si ndio?
Hamna shida mume wangu, inabidi tuongee tu vizuri na dalali.
Tutakuwa na kwetu. Na tukiwa na kwetu na wewe tunakukaribisha uje. Unajua si tumekuja kijijini hapa kuja kubadilisha baadhi ya mandhari ambao vitu tunavyoviona haviendi sawa, tutabadilisha. Mke wangu, mimi ngoja niingie ndani. Aliniita dada Rehema hapa, alikuwa ananiuliza maswali na mengine yale alikuwa ananiuliza ni kama haya kwamba sisi tunafatana fatana na nini, ndio hicho alichokuwa ananiuliza.
Ah. Usijali mume wangu.
Ngoja niingie ndani kwanza, kuna kitu ambacho nilikuwa sijakiweka vizuri. Dada Rehema, si umetosheka au bado?
Haya, mimi nipo hapa.
Ah, nimetosheka, ni yangu alikuwa ni hayo tu.
Ndio. Basi sawa. Mke wangu, ngoja mimi niingie ndani kidogo.
Haya, poa mume wangu, mimi niko hapa na Rehema.
Oh, badilishana mawazo bwana.
Ndio.
Hao ndio wenyeji wetu hao.
Haya.
Dada Rehema, mke wangu huyo nampenda sana.
Oh. Na haya.
Kama unaenda hivi.
Sasa nadhani muda sio mrefu wanaweza wakaja. Hivyo tungejiandaa ili wakija tuweze kuongozana. Si unajua? Sasa hivi tutakuwa tunatembea kama kumbe kumbe sasa.
Mimi naye tena.
Sasa abiria, chunga mzigo wako.
Haya.
Si unajua mimi dalali?
Sawa tu.
Mbona sasa hivi nawe utakuwa kama dalali? Tunaongozana sasa hivi.
Haya, sawa.
Wewe ukumbuke wale siku ile amekuja ameongozana. Hadi mimi mwenyewe niliona wivu.
Wewe tena.
Yeah.
Haya. Tutaongozana tu tuwapeleke.
Kama kumbe kumbe vile. Wewe ndio.
Sawa.
Mbona atatukoma sasa hivi? Hem, tuingie ndani kwanza.
Damu yangu.
Vipi shoga yangu?
Safi, naona sasa hivi ushaanza kuuzoea mji.
Ah, ndio hivyo tena. Sasa najua muda sio mrefu na sisi tuna mpango wa kuwa na kwetu. Kwa hiyo lazima tuzoee baadhi ya mazingira.
Hongera na ni vizuri pia. Hivi ushawahi kufikiria labda mume wako siku akiamua kuongeza mke wa pili?
Sijui kufikiria, lakini akitaka si mkatazi.
Kabisa? Na wewe unakubaliana na hilo? Kwa hiyo unaruhusu. Vipi kama mimi nikiwa labda mke wa pili?
Nataka kwa mke mwenzangu utaweza?
Eh.
Sawa, akitaka ni sheria, mimi simkatazi.
Kweli?
Ndio.
Kwa hiyo unaweza kabisa ukazungumza naye?
Siwezi kuzungumza naye.
Kwa nini?
Ila akitaka mwenyewe akiniletea taarifa mke wangu mimi nataka kuongeza mke wa pili, mna shida.
Sasa mimi nilikuwa nataka yani angenioa hata mke wa pili mumeo.
Sawa, vipi tumbo lako? Mbona unaonekana una tumbo kubwa kama mjamzito?
Amna, labda tu hizi nguo ninazovaa. Si unajua tena wasichana tukivaa manguo kama haya makubwa makubwa. Lakini mimi niko sawa tu.
Haya dada, lakini mimi mwanamke mwenzio hivi.
Kweli Dalei, hamna chochote? Hamna, niko sawa. Basi mimi nipo ndani.
Kaa hapo du. Vipi mtani wako ametoka?
Hata sijui nimetoka zangu huko, yani nimefika hapa nimekaa nje. Hata humo ndani sijui kama wapo au wapo.
Dashamila. Wewe Dashamila. Ah, jamani muda wote napiga makelele tusikiani au ndo jeuri wenu asili? Umo ndani uko na nani?
Nataka niwe na nani?
Huyo mgeni yupo?
Yupo ndio.
Anitie kabla hujakaa.
Sasa ndugu yangu wewe sauti ya kuitia unayo, niambia tena mimi vipi?
James umetokea ndani. Yaani nikiwa na jambo langu kanilongea watu wote wanisikie. Hem, niitie hapo niwape mambo yenu. Habari ya moto. Hapo kwa mkeka. Niitie haraka haraka jamani.
Kama na mambo ya maana.
Ndio utajua kwa mkeka kama lamana au salama.
Kwani kuna nini mamdogo?
Yaani wewe tulia ndugu wangu. Yaani tulia, kuwa mpole. Jambo lipo hea hea.
Kapo mati. Kwani ushapumzika kaka au?
Mimi nashindwa kuelewa na mna sauti Damaria sasa hivi.
Karibu kwenye mkeka salama.
Eh?
Karibu kwenye mkeka.
Kaa kwenye mkeka kaka.
Mimi hapo sky nimetoka ukasa hivi nikajua labda kuna mtu labda kabanwa na mlango au
Mimi maongezi yangu nataka mtu akae wote tuongee, tuelewane, tuangaliane usoni.
Kipindi wewe umesimama sasa.
na hii sheria ya nyumba hii sasa
Yaani mimi nikikaa naona hata sinogi.
Eh?
mke wangu, eka vizuri miguu, tumeambiwa tukae bwana.
Unavyopenda waluwalu mdogo wangu.
Oh,
Ah, tuambie leo una mapya gani?
Sasa naomba mnisikilize.
ndio.
Na jambo langu linakuja tena la moto. Hivyo basi, humu ndani nahitaji michango yenu na nyie wanawake kutakuwa na sare. Na hivyo sio lazima, yani sio ombi, ni lazima michango mtoe na sare yangu ikate. Maana huko kijijini kote nishazunguka, nishatangaza jambo langu liko lele lele, yani kama mnavyonijua Mariam mambo yangu, jambo liko la moto.
Mamdogo mamu, mbona hiyo shughuli ghafla hivyo?
Hiyo tena sio kazi yako. Hiyo kazi yangu mimi, unahangaika na shughuli. Wewe kazi yako kukata sare tu na mchango wako kuwasilisha.
Kwa hiyo hizo hela sisi tunaziokota.
Hiyo sio jukumu langu. Wewe na kulia hali. Misele yako yote naijua. Mkuwa mdogo mdogo basi. Vipi kunishikia kiuno kwani?
Nakushangaa hizo habari zako ulizokuja nazo sizielewi.
Habari gani?
Hizo za shughuli. Hayo shughuli ya nini mdogo wangu?
Wewe hiyo tena sio kazi yako. Kazi yako kununua sare na kutoa mchango.
Haya, mimi wa mchango mimi nautoa wapi?
He, hadi wewe wakulia hali.
He, uona unajua siku zote mimi niko hapa nyumbani nafanya kazi gani mdogo wangu?
Sasa leo mimi sio jukumu langu. Jukumu langu sare mnunue na mchango mtoe. Yaani huko majirani watoe wenyewe nyumba yenu msitoe. Baba mnataka mnichekeshe.
Kwa hizo shughuli zako za kushtukizana.
Kwa hiyo ulikuwa unataka kusema nini?
Wewe unataka niseme nini mdogo wangu? Mimi sina pesa.
Na siku hiyo itakapokuja, sitaki mkae. Wewe kaka Popa tumwambie mke wako. Kunikalia hivi kama ipo kizuka sitaki siku ya shughuli kunitia aibu kwa wageni wangu. Siku hiyo kutakuwa na mnanda hapa, kutakuwa na tarumbeta, kutakuwa na kigoma, kutakuwa na mziki. Yaani na wageni wangu wanakuja amsha amsha. Yaani nataka mchangamke. Kukaa hivi kama swali sunni sitaki mundani.
Hiyo shughuli inahusu nini?
Inanihusu mimi.
Shughuli gani? Unaolewa au shughuli gani mwenzetu?
Siolewi.
Hasa shughuli ya nini?
Jamani mtajua hiyo siku hiyo. Kwani mbona hivyo mnataka nani yu?
Sasa mdogo wangu, sasa hiyo shughuli si bora utuambie kabisa ni shughuli ya nini na inahusu nini?
Nichamishe sijamaliza kunya. Naitwa Zawadi na mashoga zangu. Tunachezaga huko vikoba. Sasa tushavunja na letua hiyo mizigo yangu.
Sasa ndio tuambie ghafla ghafla hivyo jamani.
Kwaona kule ni wastopishe hizo hela zangu mtalipa nyie wakigaili.
Haya, na sisi hizo hela za sare kama hatuna.
Mama mnanichekesha nyumba hii.
Sasa hapo mdogo wangu.
Majirani huko wakate. Nyumba hii mnaokana mimi tunalala wote kitanda kimoja tunagalauka wote msemela sare hamuna. Mnitue kwanza jamani, kuna muda. Hebu mnanipumzisha hata kuongea mwana mwenzenu, kuna wageni hapa.
Ah, kumbe hilo nalitambua eh. Sasa mbona unapayuka payuka? Si
Napayuka kwa sialika shughuli. Nimewaita ajua kama hapa kuna shughuli. We kaka Poverty na Mrs. Poverty. Kuna shughuli. Kijora 15,000.
Hapa kuna kasheshe. Mamdogo mimi utaninunulia maana hata sina hela sasa hivi.
Umerudi juzi tu hapa. Miswali yako yote naijua.
Samani dada, ndio hilo tu. Hamna shida mke wangu. Issue si ni mchango eh? Mimi nasema kwamba nitakutolea wewe ya kwako, nitatoa ya Bilema, lakini nitatoa na Dashamila. Si ndio? Hapo kuna shida tena? Lakini dada na cha kwako pia nitalipa. Jamani mimi nipo ndani.
Haya kaka, asante nashukuru.
Wengine wasokuwa na wema. Mmelipiwa hata kusema asante. Jamani mwanangu hadi wewe kupenda kulialia.
Mamdogo hali ngumu.
Lakini hali ngumu. Sijarudi hata na hela.
Huyo aseme hali ngumu na wewe pia.
Wewe mwenyewe umeona nimerudi na umwa. Hiyo hela nimeipatia wapi?
Si ndo tulikupogonjwa. Kila wakati utakwenda kuhangaika. Kuna kuhangaika na mijitu ilizokuwa lika lako.
Haya.
Umenielewa?
Tumekuelewa.
Ah, mimi nishakuelewa, nitasema nini?
Mimi ngoja niende zangu ndani.
Nipinge mimi ni nani?
Mama nyumba ndio shaongea, mama shughuli nipo shebele shebele. Jambo nalo, jambo natamba nalo, sio shida zangu.
Damu yangu, damu yangu, hatima yangu. Walikuja na mwanga, walikuja na tumaini. Damu yangu, damu yangu.
Wenyewe.
Kila msimu wanaume waliondoka mbali kuifuata riziki, wasijue hatima yao.
Mke wangu. Dalali.
Vilima vikabeba siri,
Wenyewe.
Karibu.
Oh.
upepo ukabeba sauti, kijiji
Karibu.
Asante sasa hivi.
kikisubiri siku ya
Bwana tumemkuta.
Yupo ndani.
Basi tuitie.
Bampenzi. Bampenzi.
Nakuja.
Huku kuna wageni.
Ah, wageni karibuni.
Tushakaribia, nadhani muda mwafaka huu na kila kitu tushabeba, basi twende tukamalizane.
Bwana, mimi nilikuwa nishajiandaa hapa. Kwa hiyo tunaweza tukaenda.
Tuondoke.
Kwa hiyo tunaweza tukaenda. Mama, tunaweza tukaenda sasa hivi.
hatima yangu. Walikuja na mwanga, walikuja na tumaini. Damu yangu, damu yangu. Kila msimu wanaume waliondoka mbali kuifuata riziki, wasijue hatima yao. Vilima vikabeba siri, upepo ukabeba sauti, kijiji kikisubiri siku ya ukombozi.
Na mwanga, walikuja na tumaini. Damu yangu, damu yangu. Kila msimu wanaume waliondoka mbali kuifuata riziki, wasijue hatima yao. Vilima vikabeba siri, upepo ukabeba sauti, kijiji kikisubiri siku ya ukombozi.